Ilikuwa ni mechi ya undugu tu ya Kiafrika, sio wa Kongo, wa Ghana, wa Kameruni, sijui wa nani, sababu hata wachezaji wengine wa Kitanzania ambao nao walialikwa, sema tu hawakupata nafasi ya kuhudhuria na wao, ya kujumuika na wao pamoja, lakini ni kitu kilikuwa tu ni mechi moja ya kirafiki ya Afrika nzima, sababu ni Waafrika na wote ni kitu kimoja. Walioandaa hiyo mechi ili kuonesha upendo ya pamoja, sababu ni upendo, bila upendo wasingecheza mechi kama na hiyo. Na hivyo wanaenda likizo, wachezaji wanaenda likizo, so wakaona bora wafanye mechi ya design ya watu wote, kisha baadaye waende likizo.
Yote kwa yote, wanayanga watarajie nini msimu ujao kutoka kwako?
De tout bafanatique ya Yanga ba espérer nini de ta part la saison prochaine?
Bon, ba espérer kaka no tosala oyo ezali eza travail, donc toza wana mpona kosepelisa bango. Deuxièmement, na kosenga bango lisusu bazala wana mpona équipe na bango, quelle que soit difficulté. J'espère que kolandisa deux coupes d'affilée eza facile te. Troisième, toza mpe capable kozwa troisième. Je crois que ezala mpe facile te, eza difficile, mais soki biso kaka bajoueur te na bango so bapousse biso nde bayaka, mwananchi nyonso ayaka sur le terrain, donc nayebi ke eza impossible te tozwa troisième coupe.
Anachokiomba ni mashabiki wa Yanga kuendelea kusapoti timu yao kama walivyokuwa na sapoti mwaka jana, mwaka huu na pia mwakani waje hivyo hivyo, ijapokuwa haitakuwa rahisi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini inabidi mshikamano kati ya mashabiki na wachezaji na kujituma na kujitolea pia kwa mashabiki kama walivyofanya kipindi chote hiki ambacho walikuwa wanafanya vizuri. Si haitakuwa rahisi kuchukua mara tatu mfululizo, so ni kitu ambacho ni kigumu, lakini itabidi kujituma, kujitolea na mshikamano kati ya mashabiki na wachezaji kuwasapoti kama hivyo walivyokuwa nao, itawafanya wapate matokeo mazuri.
Asante na jioni njema.
Asante sana.
Karibu na maswali mawili tu, samahani. Moja kwa Bangala. Kwanza hongera kwa hiki ambacho amekifanya kwa sababu kimewaleta pamoja. Swali langu la kwanza, msimu umemalizika, lakini pia walimu walizungumza kwamba kumekuwa kuna mahitaji makubwa sana ya timu kutoka nje kwa wahitaji wachezaji wa Yanga kwa kile ambacho amekifanya. Pengine yeye anazungumzaje, anawaambiaje wananchi? Bangala ataendelea kuwepo Yanga ama kuna ofa tayari amekwisha kuzipokea? Lakini pia zipo tetesi juu ya benchi la ufundi pia pengine linaweza likabadilika, kocha mkuu anaweza akaondoka na vitu kama hivyo. Kama mchezaji yuko ndani, atuambie nini maoni yake juu ya haya?
Il dit félicitations d'abord na oyo outi organisé awa, eza eloko moko ya bien, c'est bien vraiment. Et puis sa question est de eza atuni ke na parcours oyo boti osala, bosali parcours ya bien na Afrique, baéquipe ebele, d'après ndenge bazoyoka barumeur ke baéquipe ebele ya libanda ezoluka bajoueur ya Yanga. Ça c'est un. De deux aussi, entre autres yo mpe oza parmi barumeur oyo bato bazoyoka ke baéquipe mosusu libanda ezoluka bino, babiloko ya bongo. Est ce que okocontinue kozala kaka na Yanga ou to okokende? Deuxième question eza mpona staff technique. Ayoki ke entraîneur titulaire azokende et puis na staff na ye nyonso mpe bakokende. Est ce que d'après ton avis, comment omoni eloko wana, soki baentraîneur bakokende et puis équipe etikala ndenge?
Bon, merci d'abord pour la première question nde alobi toorganiser eloko oyo. Donc j'espère que non na bandelaki yango eza eloko moko mpona bolingo. Quant à moi, soki kocontinue na Yanga ou pas, bon, j'espère que naza na baopportunité ebele même awa na Tanzanie et même libanda ya Tanzanie, naza na baéquipe ebele oyo baa na mposa na rejoindre bango. Donc naa encore na une année ya contrat na Yanga, mais soki peut-être bamoni ke nakei, bon, bakamwa mpe bakamwa te quoi, parce que vie eza bongo. Donc oyo tosidesi tosali na Yanga, j'espère ke moto nyonso asepeli, basupporter to basepeli. Soki nazwi équipe, nakoki kokende na nga na Yanga. J'espère pas ke na 80% nabeta na Yanga te. Donc 80% eza ya na chance te nabeta na Yanga. Donc na souhaité bango kaka bonne chance. Quant à ya staff technique, bon, coach déjà alobaki ba ayebisa biso bajoueur déjà ke non, akocontinue sous te, donc akocontinue sous te, azoluka mpe ailleurs vu ke asali déjà.
Mingi ya Yanga nde kaka touti toloba tozwi deux coupes, aremerciaki déjà biso bajoueur wana. Sikoyo ekomi kotala ye coach, hein, po parce que ye alobaki déjà que non, azokende, mais on ne sait jamais parce que non aprononce te, tozela dernier mot na ye. Mais nga j'espère qu'en 80% na obeta na Yanga te.
Ndio, kuna baadhi ya timu ambazo zinawahitaji akiwepo yeye kwanza. Hata hapa hapa Tanzania pia kuna baadhi ya timu pia ambazo zinamtafuta. Ni kawaida sana kwenye football. Bado ana mkataba wa Yanga mwaka mmoja, ana mkataba wa mwaka mmoja, so ataweza kusalia kuwepo, lakini pia ni maisha pia ya football. 80% anaweza, 80% ni ya kwenda, 20% ni ya kubaki, sababu ndio maisha ya football. Kila mtu anaangalia wapi kwenye maslahi inaweza ikawa ya zaidi. Wamefanya kitu cha maana ndani ya miaka 2, wamebeba ubingwa, wamecheza fainali, ni jambo la kawaida. Kutokana na kocha aliwahi kwa kocha mwenyewe amewaambia kama aliwashukuru kwa misimu miwili ambao wamefanya vizuri hadi kwenda kufika kucheza fainali, ni jambo la kawaida. Na mwenyewe alikuwa anasema, hata kocha mwenyewe kasema na mimi naweza nikaenda sehemu nyingine kuangalia challenge nyingine, ni jambo la kawaida. Sasa siko kocha mwenyewe ataweka hadharani kama ndio hivyo na mimi naondoka kwenda kuangalia challenge sehemu nyingine basi, lakini ndio maisha ya football ilivyo. Akiwepo yeye Bangala akiwepo, alhamdulillah, sababu ni football, na pia kama hata kuwepo tena pia ni maisha ya football, leo uko hapa, kesho uko pale, lakini cha msingi na muhimu ndio hicho wamekifanya. Miaka 2 mfululizo wanachukua ubingwa, wamefika fainali ya shirikisho, ndio hivyo.
Asante sana.